Kuna mgeni wetu hapa rasmi amekuja kutoa zawadi, tunaomba tumsikilize. Karibu mgeni wetu.
Asante.
Asante. Asante baba.
Michezo safi.
Safi.
Michezo ni semeni afya.
Afya.
Jamani, samahani. Nimetumwa na mheshimiwa diwani nije niangalie jinsi mnavyofanya mazoezi na jinsi mnavyojishughulisha na mazoezi. Nakumbuka mwaka juzi kabla mheshimiwa hajaja kuwa diwani, tulishawahi kufika kwenye uwanja huu tukaleta zawadi, hususan ilikuwa mipira, jezi na vitu kadhalika. Na leo kama kapteni wenu Faraja alikuwa ameenda kwa mheshimiwa diwani kumuomba, nadhani nyinyi wenyewe ndio mliomtuma akaombe. Leo anasema basi nije niwakilishe kwa vile yeye sasa hivi yupo busy kidogo na shughuli fulani za kijamii kule. Kwa hiyo cha msingi alivyokuwa ameniambia, cha kwanza mjitahidi sana kupiga mazoezi. Cha pili, yani yale manyama uzembe uzembe yale hayahitajiki. Kwa hiyo ameleta zawadi kidogo hapa. Zawadi yenyewe ameleta jezi.
Ni kama kiongozi wa timu ya Ludende.
Sauti
Awali ya yote nashukuru kwa mheshimiwa diwani kwa kutupatia jezi, vifaa mbalimbali huwa anatusaidia. Leo hii kama ni awamu sijui ya tano anatusaidia tu jezi, hakuna mtu mwingine ambaye tunamtegemea kama Vasco, kwa sababu mpira anatusaidia yeye mwenyewe kila kitu. Ombi langu sasa kwa wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji wana kauli sana mbovu kwamba yani kama kumchafua diwani wetu, mbona anawasaidia watu wengine. Yeye ameshatoa angalisho kwamba kama tunahitaji kitu tumuombe, tuseme mapema, kwa sababu mimi nakumbuka wakati naenda kumuomba jezi ilikuwa sijui mwaka jana mwezi wa 12, akasema hamna shida, nyinyi tulia, mimi ni wenu, nitawasaidia, mseme kitu chochote kile tutapewa. Leo ametuletea jezi tunaona. Kwa hiyo sasa maneno yale